Wa mtaa wa Kibra wanasisitiza kwamba hawatachoka hadi polisi aliyemuua mwanafunzi wa chuo kikuu cha Leeds Carlington Maina akamatwe na ashtakiwe. Wakizungumza katika kikao na wakuu wa polisi na Amnesty International katika eneo la Kibra, wakazi hao walisema idara ya polisi inamjua afisa aliyehusika eneo hilo na tukio hilo ni wiradhi. Mwanahabari wetu Enoch Sikolia anatueleza zaidi.
Wewe si ndio unaishi pale ndani? You are self-harming. You are self.
Ni kikao cha mazungumzo kuhusu uhusiano wa polisi na wakazi wa Kibera katika ukumbi wa Shofco, uhusiano ambao umedorora kufuatia mauaji tatanishi ya aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Leeds, Uingereza, Carlington Maina.
Tuikomboe elimu yetu.
Huku wenyeji wakitoa kilio cha haki, OCPD wa Kilimani Michael Muchiri alisema uchunguzi uko mikononi mwa mamlaka ya IPOA.
Na huwezi ukaniambia ukitoka kuwatch ball then utameet bullet. Something is missing. Something is missing.
We trust the people responsible for this particular investigation to fast forward those investigations and for answers to come out.
Na wakazi wanasema ni haki tu itakayowaridhisha.
Because Maina wants us to be strong. He already finished his race, he's down there, and each and every day Maina is looking at us, expecting us to be very happy and going out there fighting for his justice. So if you're weak, Maina is never going to get justice.
Maina vile mi namjua, Maina hakuwa anatumia either miraa nor pombe. Mi vile mi namjua personally. So mwenye aliua Maina tunataka atuambie alimuua kwa nini.
The police don't feel the pain of a young man getting killed.
Kulingana na wenyeji wa eneo hili la Kibera, visa vya mauaji hasa ya vijana mikononi mwa polisi ni vingi mno, na sasa wanataka haki itendeke. Pauline Juma anasema mauaji ya Maina yametonesha kidonda alichonacho moyoni. Anasema kakake mdogo aliuawa na polisi mwaka wa 2016 katika hali ya kutatanisha.
Adrian Ogato, he was killed by a police. He was an innocent boy, but was killed by a police. And the moment we tried getting justice, we were threatened. And we are going to get justice for all the boys who have
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.